Na Mauya. Umeona ngome imeenda draw.
Lakini mlikuwa mpigwi back to back kama anavyopigwa Simba.
Sasa yeye anavyopigwa, yes anaamini bado yuko bora. Unajua kinachompiga Simba? Yeye anaamini mimi nina quality ya kupishana na Yanga. Umenipata? Wakati sisi tushapiga hatua tatu, yeye yuko hatua moja. Hicho kitu angekikubali arudi chini aanze tena. Mbona kimpira anawezekana? Lakini hivi wanavyoenda kumwataki mtu mmoja, tuachie timu yetu. Sasa hivi unasikia kwenye mitandao kwa kina Shabani wa kina nani wanapigizana makelele. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, wakienda hivi ile kauli ya Manara ile kwamba Yanga anaweza kachukua ubingwa mara 10 inaenda kutimia, kwa sababu sisi Yanga tunajipanga usiku na mchana.
Kuna shabiki jana nilimsikia Dr. Mo, huyo mshabiki wa Simba Sports, akawa anawahamasisha mashabiki wenzake wa Simba kwamba wasinunue jezi mpya za msimu huu, lakini pia wasiende siku ya Simba Day. Unaona hii ina afya, afu ukiangalia ukizingatia zaidi Simba ina mdhamini mpya wa jezi.
Halina afya. Halina afya. Mimi na imani yule jamaa Mo Mohamed ni mtu wa mpira. Yeye anataka, mimi najua jana kaongea kwa jazba, lakini akikaa akitafakari, unajua timu sio ya mtu mmoja. Wewe unavyokuwa na jazba zako zimalize wewe kama wewe, ila usihamasishe watu wasifanye kitu kwa sababu yako wewe, kwa sababu leo hii tunaona tu hapa, ingekuwa Simba nchi nzima wanaunga mkono, wanaongea kina Mo, wanaongea kina Mnandi, wanaongea kina Mzee Malinyo, wanaongea kina Mangia, basi ingekuwa sasa hivi ni maandamano kila mkoa. Lakini unaona kabisa wanaongea ni wachache. Kwa hiyo kuna kundi kubwa linajua kabisa kwamba sisi tunafungwa na Yanga sio kwa sababu ya Mangungu, ni quality ya wenzetu imepiga hatua au imeachieve. Kwa hiyo ina maana Yanga wanatufunga kwa sababu ya quality. Na hii kauli aliongea mzee Ismail Aden Rage, na hii wiki kama 1.5 iliyopita baada ya kucheza ile dabi, alikuja akahojiwa akasema ni ukweli kabisa Yanga wametufunga kwa quality. Tukubali tumezidiwa quality. Na sio yeye tu, akakiri pia kocha Fadlu Rahman Davids pale Taifa baada ya mechi kuisha akasema ni kweli mimi sina wachezaji wenye kucheza mechi kubwa ya kuiamua mechi kama hii. Endapo uongozi kama nitabaki na ukanisikiliza, walete wachezaji wenye quality ya kuamua mechi kama hizi. Wachezaji wangu wanaonekana mechi zao ni ndogo ndogo, Mtibwa, si Dodoma Jiji, Pesa Prison. Na ni ukweli.
Sasa Marevu, au wachezaji wenye quality ambao Simba wanawataka na nyie Yanga mbona mnaenda kuingilia madili bwana?
Naam. Hatuingilii madili. Mchezaji anaangalia. Unajua Simba kuna kasumba moja na wasipoitoa kupata wachezaji wazuri watahangaika sana. Hiki mimi nakiongea leo kiukweli. Simba kile kifungwa wachezaji wameuza mechi. Brother, kile kitu kile wachezaji, mtu anayetaka kufanya kazi yake kwenye hiyo timu atajifikiria sana. Leo umeona Ngoma anaondoka, umesikia leo sema Ngoma bana tunanyimwa mishahara, sisi tunadai, sisi tunafanya nini? Umenipata? Wanaweka siri za taasisi kwa sababu yale yanayotokea hata wao hawapendezwi nayo. Leo Simba kafungwa mechi 5 mfululizo. Walianza na nani? Na Manula. Manula leo katoka kwenye reli mpaka Azam amemrudisha nyumbani. Manula ni ile mechi ya Yanga. Wakasema sasa hivi Manula tumemtoa na Inonga, sisi tumetoa na Baleke. Sasa hivi tena tuko na kabla ya Kijili. Hiyo kwanza mechi ya goli 5. Wakasema hapa tumewatoa ambao wametufungisha. Ukaja tena mechi ya pili ukapigwa. Oh, sijui tumefanya nini, sijui na nini, mara sijui Robertinho, mara kocha alikuwa mpya. Ukaja tena Shield ya Ngao ukapigwa. Ukaja tena ligi ukapigwa, mara Kayoko. Sasa hivi Kamara kaitwa. Yaani ukiangalia wenzetu hawawezi kuangalia kwamba tunafungwa kwa sababu gani. Wao wanaamini timu yao ni bora, haifungwi, ikifungwa ni wachezaji wamepewa hela. Sasa mchezaji mkubwa akishajua CV ya hiyo timu iko hivyo, brother, kumpata ni shida. Yaani atakuja pale hata kama atatulia, lakini akisikiliza ile minong'ono minong'ono hawezi kukaa kwenye timu hiyo muda mrefu. Sisi tumefungwa na Simba goli 4. Unakumbuka ile FA 2018. Angalia ile timu tuliofungwa. Watu wamekaa wakasema jamani ni kweli. Ah, mabwana ametuzidi. Unamuona anatoka Chama anaingia Miquissone, anaondoka Miquissone anaingia Bwalya, akitoka huyu anaingia Kahata, kuingia huyu anaingia Deo Kanda, huku Meddie Kagere, Mugalu. Yaani unaona tulizidiwa kila sehemu. Umenipata? Sasa wenzetu kukubali hivyo hawawezi. Wao wanaamini timu ikifungwa sio kwa sababu ya kimpira. Wachezaji wamekula hela au kiongozi wao kauza mechi. Mfano kama hii mechi ya juzi ya ligi.
Kuna mashabiki wanasema kwamba tungetakiwa ile mechi tusipeleke. Sasa ukisema hutaki kupeleka timu, uje na vigezo. Yanga tulisema hatuendi tarehe 15 kwa sababu kuna vitu hapa wenyewe walivisema bodi ya ligi kwamba kuna uvunjifu wa amani na rushwa. Tugeni majibu, tukilizika nayo tukapige. Wanatoa tarehe, mwisho wa siku Yanga tukaweka kwenye mgomo wetu. Wakaangalia kwenye makabla yao, hakuna kikanuni chochote hapa cha kumpindua Yanga tumpokonye, hamna. Sasa wao wangegoma kufuata kanuni ipi? Hawana kigezo chochote. Kwa hiyo mimi nawasihi mashabiki wa Simba wangewaacha hawa viongozi wao wajitathmini. Hata wao na imani baadhi ya viongozi hawataki haya matokeo yaendelee. Lakini wakisema wamwataki mzee Mangungu, mimi nakwapia yule mzee Mangungu ingekuwa labda anamshauri angemwambia hata kesho timu mzee jiuzuru, iache hiyo timu, alafu watugee mechi hata kesho kutwa au hata shidi inapoanza pangao ya jamii mwezi wa 9, uone kama Simba tena za kufunga Yanga kwa vile ilivyo. Simba ni unga brother, Yanga ina timu. Yanga sasa hivi na wachezaji ambao hata wewe mwenyewe, si tumetolewa hapa makundi, lakini kila mtu kasikitika. Yanga hili kwa sio ya kutolewa hapa. Una Pacome, una Chama, una Maxi, una Dube, una Mzi, yani umesheheni wachezaji, lakini tumeenda kutolewa ndio mpira. Angalia, hatujaenda kumwataki kiongozi, hatujaenda kufanya nini. Tunaamini kwamba mpira kuna siku na kukataa tu. Watu kila akipiga golikipa ana save anafanya. Mimi nikamwambia siku ile mechi ile Yanga hatuwezi kufika robo finali, na kwa sababu kuu mbili. Nikamwambia umeona ile mechi ya CR Belouizdad? Ile Belouizdad ile imewapa yani imewafunua hawa akili zao kwamba mwenzetu alienda na goli 3 akapigwa 4. Umenipata? Alikuwa anatafuta sare tu kapigwa 4. Ina maana sisi tukienda tukacheze mpira mara Belouizdad hapa alifunguka. Alikuwa anataka kupishana na Yanga kwa sababu alitufunga goli 3, akajua hata hapa anakuja kuseleleka tu. Mwisho wa siku kachukua chuma 4. Kwa hiyo mimi naamini kama mashabiki watatulia, wataupa muda uongozi wao ufanye tathmini, ujitathmini, waangalie tumekosea wapi. Simba inakuwa nzuri, lakini wakienda hivi kupigana vigembe fulani hatumtaki. Viongozi hawato focus kwenye kusajili wachezaji wazuri, wataangalia mashabiki na wapenzi na wanachama wanataka nini. Mwisho wa siku msimu unaanza, unakutana na Yanga 5, home fulani hafai 6. Kwa sababu kuna kwenda sasa hivi tena sio dabi. Mimi sasa hivi nasema hakuna dabi, kuna begi la Yanga. Tukitaka tunajipigia tunatoka. Sasa wewe kombe liko uwanjani. Nipige mimi uwe bingwa on target 1 dakika 85. Mimi nakuja kwako tu kama mafuriko. Brother, hawa mabwana jitathmini, timu hawana. Mimi kwangu madevu ndio hayo, nimemaliza ndugu yangu.
Shukrani.
Asante sana.